Nitaka kufahamu kwa Botswana kwa sasa kuna nchi nyingi tukisafiri kunakuwa na vitu vidogo vidogo vile vya kutoana mchezoni, sijui gari alijaja kuwachukua airport ya mwenyeji, sijui kuna hiki na pengine na hali ya hewa mlioikuta hapo, kuna kitu chochote ambacho kimekuwa sio rafiki kwa timu mpaka sasa?
Kiuhalisia bado hatujaingia kwenye mechi yenyewe mpaka sasa tunafanya maandalizi sisi wenyewe. Mratibu wa timu kumradhi, kuna mtu alikuwa anapiga hapa. Mratibu wa timu alishatangulia huku kwa maana ya Abbas Ali Suleiman Vasco da Gama akafanya arrangement zote. Kwa mpaka sasa bado tunaishi kwenye utaratibu wetu sisi wenyewe, hatujaingia kwenye mamlaka ya Gaborone United. Kwa hiyo hakuna changamoto ya aina yeyote ile. Kuanzia kesho ndio tunategemea kuingia rasmi kwenye ratiba ya mchezo na ratiba ya Gaborone United, na baada ya hapo tunaweza kuwa kwenye tathmini nzuri ya kitu gani kimekwenda sawa, kitu gani hakijakwenda sawa. Kuhusu hali ya hewa, of course kuna baridi kidogo, lakini si baridi la kusumbua sana, ni baridi ambalo
Shukran sana Ahmed, tumekupata vizuri na umerudi.
Tanzania sawa na saa 1 kwa saa za hapa. Kwa hiyo ni hali ya hewa tulivu ambayo inatupa nafasi sisi ya kucheza na kufanya vizuri katika mchezo huo.
Sawa, kabla hujaondoka tungependa kufahamu baadhi ya vitu. Mmetoka kwenye mchezo mgumu dhidi ya watani wenu. Kwa namna yoyote kuna wachezaji ambao hali zao si nzuri kiafya kama Abdulrazack au mchezaji mwingine yoyote ambaye mna wasiwasi wa kutomtumia au ni 50-50 hivi au hatatumika kabisa kwenye kikosi chenu cha Simba?
Abdulrazack Hamza yeye tumemwacha kabisa Dar es Salaam akiendelea na matibabu, aliumia vibaya sana siku ile, kwa hiyo ameshindwa kusafiri akiendelea na matibabu. Na mchezaji mwingine ambaye tunamkosa kwa sababu za majeraha ni Mohamed Bajaber, yeye huyu bado anaendelea na matibabu, na labda niweke sawa tu ni kwamba Bajaber tulimsajili akiwa katika majeraha na akapewa muda wa kukaa kwa maana ya kupatiwa matibabu na kupumzika ili aweze kupona na kurejea katika hali yake ya ubora. Kwa naye vile vile hatujasafiri naye kuja naye huku Botswana ili aendelee kuwa kwenye uangalizi wa madaktari. Lakini wengine wote waliosalia wako vizuri na wachezaji wote ambao walicheza mechi ya Kariakoo Derby, mechi ya Ngao ya Jamii, wote wako vizuri na wote tumesafiri nao. Ni kweli tumetoka kwenye mchezo mgumu na tumepata matokeo yasiyoridhisha, lakini kawaida ya mshindani, mtu mwenye roho ya ushindani akipoteza kitu kimoja huwa anaongeza nguvu ya kupambana kupata kitu kingine. Mshindani huwa hakubali kupoteza vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumepoteza Ngao ya Jamii, hiyo inatuongezea nguvu kubwa ya kupambana kupata ushindi katika mchezo unaofuata ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo haijatunyong'onyesha, haijatuvunja nguvu, haijatumaliza power. Badala yake imetuongezea nguvu na morali ya kupambana zaidi kwenda kupata matokeo mazuri kwenye ligi ya mabingwa Afrika ili kuwapa faraja mashabiki wetu.
Bana, shukrani sana, msalimie sana Nabi Camara, mwambie mimi shabiki wake mkubwa.
Ana hatari sana Nabi Camara. Nabi Camara ana uwezo wa kuja hata kuhosti kipindi cha Viwanjani hapo, sababu ni mtu vipaji vingi. Nakwambia asigune mtu hapo, asigune mtu, sababu ukimwangalia kwa mfano mechi ya juzi amezima namba 3 kwa ubora wa hali ya juu. Alivyomaliza pale akaja akacheza namba 6. Ni mchezaji wa tofauti sana huyu. Ndio maana nakwambia ni mchezaji ambaye hata ukimpa kipaza sauti hapo anatangaza kipindi. Ni mchezaji mwenye vipaji vingi kweli kweli vya kimpira.
Shukrani sana, shukrani sana Ahmed.